Ndiyo maana sisi leo tumshangilie ndugu yetu Victor, hakika ameshinda. Ndiyo maana sisi Baba, ndiyo maana sisi leo, ndiyo maana sisi Baba, kweli ndiyo maana sisi leo, ndiyo maana sisi leo. Wapi shangwe na vigelegele? Ndiyo maana sisi leo, vigelegele kwa Yesu. Kweli ndiyo maana sisi, ndiyo maana sisi Baba, ndiyo maana sisi leo, ndiyo maana sisi. Haleluya kwa Yesu. Tumcheze Yesu na kumpigia vigelegele kwa ushindi wa ndugu yetu Victor. Hakika ni kwa uwezo wake na maombi yake mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu. Anastahili kuinuliwa Mungu huyu. Tungetoa wapi na kuona wapi mambo kama haya kama si maombi ya mtumishi wake? Wapi shangwe na vigelegele kwa ushindi wake? Oh, ndiyo maana sisi Baba,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
ndiyo maana sisi leo,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
oh, ndiyo maana sisi,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
oh, ndiyo maana sisi Baba,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
oh, ndiyo maana sisi leo,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
oh, ndiyo maana sisi Baba,
Twakuinua, ndiyo maana sisi twakuinua.
kweli ndiyo maana sisi leo, kwa ushindi wake twakuinua Mungu wa mwanzilishi.
Twakuinua, twakuinua.
Oh, ndio maana sisi Baba,
Twakuinua, ndio maana sisi
kwa ushindi wake twamuinua Baba,
twakuinua, ndio maana sisi
kwa ushindi wake twamuinua.
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Oh, ndio maana sisi Baba,
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Matendo yake makuu Yesu.
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Oh, ndio maana sisi Baba,
Twakuinua, ndio maana sisi
vigelegele kwa Yesu. Kweli ndio maana sisi,
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
oh, ndio maana sisi
Twakuinua, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Oh, umetenda mema siku hii ya leo, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Oh, umetenda mema, Roho Mtakatifu, ndio maana sisi twakuinua.
Umetenda mema, ewe Yesu, ndio maana sisi twakuinua.
Oh, umetenda mema siku hii ya leo, ndio maana sisi twakushukuru.
Umetenda mema,
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni siku ya furaha kubwa sana,
It is a day of great joy.
siku ya harusi,
It's a day of a wedding.
ni siku imetengwa na Mungu,
It's a day separated by God.
maana ni watu waliovumilia,
These are people who persevered.
wakavumilia,
They persevered.
wakaheshimu wazazi,
They honored their parents.
wakaheshimu kanisa,
They honored the church.
wakaogopa Mungu
They also feared God
mpaka siku yao
until today, their day.
ikafika.
Today, their day has come.
Mtu kuenda mbele za watu wengi
So people going before many people
ni kitu cha kufurahisha sana.
is something very delighting.
Unaenda mchana.
You go during the day.
Kule kwetu
In our home,
msichana akionekana mwerevu mwerevu
when a girl is seen to be clever,
anasemekana ataenda mchana,
she said she'll go during the day because she's so clever.
maana ni mwerevu mno. Maana kule watu wanaolewa usiku,
Because people normally marry there during the night.
saa 7 ya usiku,
At exactly 1 o'clock, 2 o'clock,
saa 8 ya usiku ndio unawekwa kitini.
that's the time you are put on a chair.
Mhubiri ni baba yako,
Then the preacher is your father.
ndiye anakuapisha hapo
He's the one who gives you the vow together with the mother.
na mama. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yale maneno wanenayo pale
But the word they speak that day are the same
tena ni yale yale ya kukufanya wewe ukiyafata hayo maneno
to make you, when you go by those words,
utaona makofi ya kila mara.
you'll not be slapped at every time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanamwambia waziwazi,
They tell us so openly, our daughter, you are going to marriage.
mwanangu, unaenda kuolewa, sasa ukamsikie mumeo.
Go and listen to your husband.
Mumeo amekuita na unapika,
Your husband is calling you, and maybe you are cooking.
usijibu huko huko kwamba wewe huoni mimi napika.
Do not answer while you are there. Don't you see that I'm cooking?
Vuta zile kuni nyuma,
You have to pull out the firewood, then come running.
toka mbio ukamsikize, kisha mwambie niko kwa jiko.
Go and listen to him. And then you tell him, I am in the kitchen.
Ile ndio heshima.
That is what is respect.
Lakini usinene huko huko ndani ya jiko, kwani wewe huoni napika?
But don't speak while you are in the kitchen. Don't you know that I'm cooking?
Havifanyi hivyo mwanangu.
It's not done that way, my daughter.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umepika mboga
If maybe you're preparing relish and you find that you have put a lot of salt, once you have served the food on the table
ukaona chumvi imepita, ukisha kupeleka pale kwa wazee, ukarudi ukachukua maji ya mikono
and you have taken water to go and wash their hands, and you bring that water also, before they begin eating, you tell them, I'm sorry,
ukayaleta hapo kabla hawajala hiki chakula, waambie samahani, mkono umepitikiwa,
my hand was a bit fast.
mtasikia hiyo mboga hiyo chumvi imepita kidogo, kwa hivyo naomba samahani sana.
There is a lot of salt in the relish. So I'm sorry for that.
Hakuna neno, kila mtu anaweza kukosea.
Oh, there's no problem with that. Is okay.
Maana wanasema huyu msichana huyu amefundishwa, maana ile ndio heshima.
Because they say this girl was taught. Because this is what his honor is.
Amekosea, na kwa sababu anajua analiweka wazi tayari, zile mboga zitaliwa pu,
She has made a mistake, and because she has known, she's putting it open before the people. Then all the relish will be eaten, because the truth, the girl that has done,
kwa sababu ule ukweli aliyofanya huyu msichana tena umepoosha ule ukali wa chumvi.
it has now slowed down the bitterness of the salt.
Wanasema ni msichana mwenye akili,
They say this is a girl with a lot of understanding.
ni msichana aliyeadhwa.
She's a girl that was advised.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni walevi hao, ni walevi hao, na wananena maneno ya kuokoa, ya kumfanya huyo msichana akiyashika hayo maneno hata kuwa mtu wa kupigwa pigwa kila mara.
And they are drunkards. Those are drunkards. And they are speaking words of salvation to make the girl, once she upholds to those words, she will not be beaten at every time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema kile ambacho wao wanakijua.
They speak exactly which they things that they know.
Huku kwa Mungu unaondoka mchana wenyewe mbele za macho ya watu wengi.
In God also, we are living during the day before the eyes of many people.
Unapoingia kanisani, msichana na mvulana, ni maonyo ndio unapewa hapa,
When you enter into the church, the girl and the boy, or the bride and the bridegroom, you are given some admonition, their commandment, which will make you to go and stay there with peace in your house.
maagizo yatakayokufanya ukakae na amani kwa nyumba yako. Sasa unasikiliza, na ibada hii haimuhusu huyo msichana anayeolewa na mvulana.
So you are poured to them, and this service does not concern the bride and the bridegroom.
Hii ni ibada inahusu mke na mume.
This is a service which concerns the husband and the wife,
Takala wangu kama nogosi.
even if you have no teeth.
Na uchero una kondo kwa nyumbani.
But you still have a husband or a wife.
Sirikiza.
You listen here very carefully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Undamanya chokiendacho unakondo kwa nyumbani noni.
You will know what makes your house to be in fighting.
Haleluya.
Hallelujah.
Una vita, huna amani, na wewe umekuja mkutano kama huu.
You are fighting. You have no peace. And you have come to such a gathering.
Sasa sikiliza, utajua kwa nini una vita huko nyumbani.
Now you have to listen. You'll know the reason as to why there is fighting in your house.
Na msichana ulimpenda mwenyewe.
And this is a girl that you chose.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hili ni neno la kupendeza Mungu sana,
Because this is a word so pleasing before God.
la mtu kuacha baba na mama,
That you forsake your father and your mother.
ambatane na mkewe, ambatane na mumewe.
And then you cleave to your wife. And then you cleave to your husband.
Neno la kupendeza Mungu sana.
It's something pleasant to God.
Kwa hivyo naomba mtusomee Biblia.
So let us read from the Bible.
Mlango wa Mwanzo mlango wa pili
Genesis chapter 2,
18 mpaka 22.
verse 18 up to 22.
Tusomee hapo mahali
You read for us that verse.
ili tuanze neno la Mungu na hapo.
We are beginning the word of God with that.
2:18 mpaka 22.
Genesis chapter 2, verse 18 to 20.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msitu na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
And the Lord God said, "It is not good that this man should be alone. I will make him a helpmeet for him." And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. And Adam gave names to all the cattle, to all the fowls of the air, to every beast of the field. But to Adam there was not found or a helpmate for him. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man.
Ni Mungu aliyesema ya kwamba si vyema
It is God who said that it is not good that this man should be alone.
huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
I will make a helpmeet for him who looks like him.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa kufugwa na mnyama wa mwituni
Then God has to make from the ground every creature and every beast of the wild and all fowls of the air
na ndege wa angani na ndege na wanyama wa kufugwa.
and all cattle.
Mungu akawaleta kwa huyu Adamu
So God brought them to Adam to see what names he would call them.
aone atawaitaje, na kila jina alilokiitia Adamu
And every name that Adam gave them,
likawa ndilo jina lake.
that was the name.
Akawapa majina yao siku ile,
So he gave all the names to them that day.
lakini baadaye hakuonekana
But after that, there wasn't seen
wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
someone suitable for Adam that who looked like him.
Mungu akamletea usingizi huyu Adamu,
So God had to bring a deep sleep to Adam.
akatoa mbavu moja hapo ya mkono wake wa kushoto, akapafinika nyama ule ubavu alioutwaa katika Adamu, akamfanya mwanamke, alafu akamleta kwa Adamu.
And he took one rib from him, from the left-hand side, and covered with flesh that place. So from the rib that he had taken from Adam, she made a woman and brought her to Adam.
Sasa unapooa mke, ujue huu ni mwili wako.
So once you're marrying a wife, you should know this is now your flesh.
Mungu ndiye aliyefanya azaliwe kando,
It is God who made that she was born away from you, but God knows this is the rib.
lakini Mungu anajua hii mbavu hii ilitoka kwa nani.
This rib came from who?
Utazaliwa, utaishi, hata kama uko wapi, itafika siku huu mwili na hii mbavu
You will be born and you will live, even if we are very far away. But a day will come, the rib and the flesh will now begin looking for each other.
vitaanza kutafutana.
Huyu mume atasikia anapungukiwa,
The husband will feel that he's not complete.
mke naye anashangaa, anaanza kuona pale alipozaliwa si kwao, ataondoka lini?
And the wife is also surprised. She sees that where she was born, that is not her home. When is she leaving that place?
Na hajui kule endako ni wapi,
And she doesn't know where she's going.
hajui kule endako ni wapi.
She doesn't know where she's going to.
Lakini siku inafika,
But then the day will come.
zinaanza kutafutana.
They begin looking for each other.
Atasikia kale huyo kijana
So the boy will feel that it is now rightful for me to begin looking for dowry.
sasa ni haki yake aanze kutafuta mahari iko wapi, maana haipati ile mbavu mpaka kwa ijara,
Because you cannot get the rib until you have the dowry.
mpaka aridhishe mzazi.
You have to please the parent.
Na huyo msichana hajui, anafanya kuona siku moja barua imemfikia,
And the girl does not know that. She just sees one day, a letter has come to her.
nashangaa.
Then she's surprised.
Ni kitu alikuwa anakiwaza, lakini hajui kitatoka wapi.
It's something that she was thinking about, but she never knew where to come from.
Anakuta barua ndio hii, akisoma namna hii anasikia ule moyo wake ule umeungana,
So she's finding the letter now has come. When she reads the letter, she feels in her heart she's now connected.
umeungana.
She's now connected.
Anasikia hiyo ni kweli yenyewe.
She feels now this is the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu yeye anajibu yeye naye,
So again, she replies.
basi mambo yanaanza kuendelea, mambo yanaanza kuendelea.
So now things begin flowing. Things begin flowing.
Amejua sasa nimepata mahali pangu,
She has now known that now I have gone my place.
yule naye amepata mwenzake.
And this one has also got a companion.
Sasa nyinyi hata si kitu kimoja, ni mwili mmoja,
So you are not one thing. You are now one flesh.
ni mwili mmoja.
You are not one flesh.
Hii ndio inafanya mke aweze kuolewa, alafu mume anamwambia twende tukaishi mahali fulani,
Now this is the thing that makes the wife, you cannot be married. And then the husband to tell her, let us go and live to a certain place.
kisha yeye ashindane, kwa nini unaenda huko?
And then she begins to dispute that, where are we going there?
Kwa nini unaenda huko?
Where are you going there?
Ni mwili mmoja kweli?
Are you really one flesh?
Kule anakoenda mume ndiko mke anakoenda,
Where the husband goes, that's exactly where the wife goes.
maana hawezi kushindana.
Because you cannot be disputing.
Huo mwili ulikuwa mbalimbali, umeunganishwa, umeunganishwa sasa.
The bodies or the flesh was separated, now it is connected together. Now you're connected together.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa hawezi kushindana.
So you cannot dispute that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kushindana.
You cannot begin disputing.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mke wakati mwingi, mkeo utaona mkitembea
The wife at most time, your wife, you find that when you're walking,
kule kienyeji kule, wanapenda sana mke anakaa huku nyuma.
in our tradition, they really like the wife to be behind the husband.
Hata watu wanajua kale yule ni mkewe yule.
Exactly, people will know that now this is the wife.
Na ile usije ukasema hii ni tabia ya asili.
And that, do not say it is maybe our custom, our tradition.
Hapana, hiyo si tabia ya asili.
No. It is not our tradition.
Wewe ndio ulienda huko kwao,
You are the one who followed her to her home.
ukaenda ukamchukua huko kwao.
And you took her from her home.
Yeye hajui kwenu ni wapi, unakaa wapi, hata akifika hapo nyumbani tunaingia na wapi.
She doesn't know where your home is, where you're staying. So we doesn't know the entrance of your home.
Kwa hivyo anakufuata nyuma, wewe ukiongozi wake,
So she's coming behind you. You are the leader.
ukiongozi wake anakufuata nyuma mpaka umwambie tuingie hapa,
You are the leader there. She's following you from behind until you tell her, now let us enter here.
aketi hapa.
Now sit down here.
Siku zote
All days.
ukisema twende tuishi mahali fulani, ana wewe.
When you say let us go and live to a certain place, she's together with you.
Yeye alikubali kufuata kule uendako.
She agreed to follow you where you go.
Huwezi kuwa na maswali na mumewe.
So she cannot begin questioning the husband. No.
Maana huu ni mwili wake sasa.
Because now you're one flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Huu ni mwili wake.
This is now one flesh.
Kwa hivyo mnapoungana, mjue mmeunganishwa.
So when you are connected, you should know that you are connected.
Ninyi ni mwili mmoja.
You are now becoming one flesh.
Ninyi mna uhuru.
Now you have the freedom.
Mke na mumewe wanatembea vile wanavyotaka.
The husband and the wife, they're walking the way you want.
Hata akataka kumshika mkono katikati ya watu na anapita na yeye, kitu cha kushangaza, hutaona mtu hata mmoja anauliza kwa nini yule amemshika mkono
If you want to hold her hand, be in the midst of people, and you are walking with her, that's something surprising. Nobody you will see questioning, why are you holding her hand?
na ni mkewe, hata kama ni usiku.
And that's your wife. And even if it's during the dark, why?
Kwa nini? Amepata kibali kutoka kwa Mungu, kutoka kwa wazazi, hata kule kanisani
Because you have got the permit from God and from the parents, and even from the church.
ana kibali hicho,
You have that authority.
ana kibali hicho.
You have that authority.
Kibali kile kinatoka kwa Mungu, kinatoka kwa Mungu.
That authority is coming from God. It is coming from God.
Ana uhuru na huyu mtu kwenda na yeye vile anavyotaka.
So you have the freedom with your wife to go with her the way you want.
Huwezi kusema na wewe nao umeoa basi unajifanya kama umeoa peke yako.
You cannot say that now you are married and you are pretending to be this and that.
Kama wewe huwezi vile anafanya, nyamaza.
If you cannot do the way he's doing, then you keep quiet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amemshika mkono, amempiga bega.
She's holding her hand. She's holding her breast.
Hiyo ni furaha yake mwenyewe.
That is her joy or his joy.
Kama huwezi hilo, nyamaza.
If you cannot do that, then you keep quiet.
Maana hakuna wa kumzuia.
Because there is nobody to stop him.
Ana kibali.
He has authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Atembee na yeye usiku, atembee na yeye mchana, ana kibali.
She can walk with her during the night or during the day. She has authority.
Hakuna mtu wa kumuuliza.
Nobody can question him.
Hakuna mtu wa kumuuliza.
Nobody can question him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu wa kumuuliza.
There isn't anybody to question him.
Yeye anafuata mumewe mahali pale anaenda.
He's following her husband at any place the husband goes.
Mkapendane,
So you love one another.
mkawe na amani.
Go and have peace.
Watu wanaangalia sana.
People are observing you.
Kwanza sisi waongofu tunaangaliwa sana.
So we are saved people. We are observed by many people.
Umeoa, unakaaje na huyo mkeo?
We are married. How are you staying with your wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukifanya neno tofauti, utasikia kale watu wanasema, si wameokoka tena hao?
When you do something contrary, then you hear people talking. Oh, they are really saved, these people.
Maana inajulikana muongofu ni mtu wa amani tu.
Because it is known a saved man is a man of peace always.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkaitengeneze na kuijenga amani na mienendo yenu ifanane na kule kuokoka kwenu.
So go and make and build your peace and your way of life to look like with your salvation.
Watu wavutwe kwa ule mwenendo ule.
That people should be fooled because of your man of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wavutwe kwa ule mwenendo.
They should be pulled because of your man of life.
Na watu wanasumbuka kwa sababu maelewano hakuna, mapatano hakuna.
There are people in trouble because understanding is not there. There is no agreement at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Mapatano hakuna.
There is no agreement because they are staying
Maana wanakaa kwa sheria zao wenyewe, hawaenende kwa sheria za Mungu,
according to their own laws. They are not going according to the law of God.
wanaenenda kwa sheria zao wenyewe.
They are going according to their own laws.
Hebu tusomee kitabu cha Waefeso
Let us read from the book of Ephesians, chapter 5,
mlango wa 5 kifungu cha 22 soma mpaka 25.
verse 22 up to 25.
Vifungu vitatu hivi.
3 verses.
Waefeso 5
The book of Ephesians, chapter 5, verse 22 to 25.
22 mpaka 25. Somea hapo mahali.
You read that verse or those verses.
Enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
25.
25.
Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake.
Wives, submit yourself unto your own husband, as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husband in everything. Husband, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it.
Anasema enyi wake watiini waume zenu.
He's saying, you wives, you submit yourself to your own husband.
Kwa nini?
Why?
Kama Kristo naye alivyopenda hili kanisa.
As Christ also loved the church.
Maana mume ni kichwa cha mkewe,
Because the husband is the head of the wife, as Christ also
kama vile Kristo naye alivyo kichwa cha kanisa.
is the head of the church.
Na kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
So as the church also, the church is obeying Christ.
vivyo hivyo wake nao wawatii wake waume zao
So the same way you wives also go and submit your own husbands in everything.
katika kila jambo. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu, wapendeni wake zenu
He's saying, you husbands, go and love your wives. Go and love your wives
na kujitoa,
and give yourself.
na kujitoa.
And give yourself.
Muwapende wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Go and love your wives as Christ also has loved the church and he gave himself for the sake of it.
Sasa unaona hapa kila mtu ana kazi yake alipewa hapa.
So you are seeing here, everyone was given a responsibility.
Yule mke alipewa kazi yake ya kumshikia mumewe.
The wife was given a responsibility to listen to the husband.
Mume naye alipewa kazi yake ya kumpenda mkewe.
And the husband was also given a responsibility to love the wife.
Sasa ili amani iweko hapa, kila mtu na asimamie ile kazi yake.
So for peace to be here, everyone must stand according to his responsibility.
Usianze kulaumu, mume wangu anifanyie hivi, mume wangu anifanyie hivi, mke wangu ananidharau hivi.
Do not begin blaming, oh, my husband is not doing this to me. My wife is not doing this to me. Or my wife is despising me this. No.
Hiyo kazi unaifanya sio unataka ufanye.
The work you are doing is not the work you are given to do.
Mungu alikuagiza maneno juu ya huyo mkeo, na mke naye akaagizwa maneno juu ya mumewe.
God gave you a commandment upon your own wife. And the wife also was given a command upon the husband.
Ukimsikia mume kwa kila jambo akwambialo,
So when you listen to the husband in everything, everything he tells you, then the husband will be so much delighted.
mume anafurahi sana. Hata yale unayoyataka yale, hata mengine huna haja ya kumwambia, anasikia kale
And everything that you want, and in fact some other things you'll not be able to tell him, that he'll just feel it.
kuhusika, anasikia kale kujitoa,
To be contact the concern. He'll just feel it, that he gives himself.
maana ni kazi yake
Because that is his work.
hiyo, ni kazi yake ya kujitoa kwa ajili yako, hiyo ni kazi yake.
That is his work. To give himself for your sake. That is his work.
Akiona wewe nawe ile kazi yako ile unaisimamia kikamilifu, kila neno atakalomwagiza analifanya kwa furaha.
When he sees you also, the work that you are given, you are standing by it fully. Everything that he gives you, he instructs you, then you do it joyfully.
Kila neno atakalokuagiza unalifanya kwa furaha.
Everything that he instructs you, you are doing it joyfully.
Kila kazi atakayokutuma unaifanya kwa furaha.
Every work that he's sending you to do, you are doing it joyfully.
Yeye naye kule kukupenda kule na kule kujitoa unaharakishwa na ule mwenendo wako,
Then he also, the love to you and giving himself to you will now be quickened by your man of life.
yale umfanyiayo, yale unaomtendea yeye, naye hao ni mzigo wa kukufurahisha, wa kujitoa.
The things that you are doing to him. Exactly the things you are doing to him. He will also, he does not see it a burden to make you happy, to give himself.
Mengine hata hutayadai,
Maybe some other things not even demand them, but you find that he feels they're doing them to you.
utaona anasikia kuyafanya, utaona anasikia kuyafanya,
You find that he's feeling them to do them to you.
kwa sababu akiona huu mwenendo wako huu, kazi uliopewa na Mungu kwake yeye unaifanya kwa amani, unaifanya kwa furaha, unaishangilia.
Because when he sees you are a man of life, the work that you are given by God to him, you are doing it with a lot of peace. You are doing it with a lot of joy. You are delighting in that work.
Basi yeye naye kule kujitoa haiwi kazi ngumu,
Then he will also give himself. It's not a hard job to him.
kwa sababu ana furaha.
Because he's also delighted, when he comes, he sees all things that you have done, that you have instructed you.
Akija anaona yale yote yaliyofanywa, aliyoyaagiza yamefanyika.
They have been done.
Anaona yote aliyoyaagiza yamefanyika.
He sees all things that he has instructed, they have been done.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sababu mnakuja ndani ya kanisa mnapewa maonyo.
That is the reason you are coming inside the church, you are given some admonition.
Maneno haya ambayo unaambiwa, unayoambiwa haya ni maneno
These words which you are told, they are words
utakayokaa nayo ya kuletea amani mahali ulipo.
which you are going to dwell with, and they'll bring you peace where you are.
Yanaponya vita haya, yanaponya vita.
You are avoiding the fighting.
Haleluya, yanaponya vita.
Hallelujah. They're healing the fighting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya maneno yanaponya vita,
These words are healing the fighting.
yanatia amani.
They are putting a lot of peace.
Sasa mtaonekana kuishi kwenu, watu wanashangaa,
So you will be seen in your life, and people are surprised.
watu wanafukuzana kila saa.
People are chasing each other every day.
Mara ameoa amefukuza mkewe, mara ameoa amefukuza mkewe,
Another time you are marrying, you're chasing away. Another time you are marrying, you're chasing away the wife.
maana wanaishi kama vile wanavyotaka wenyewe.
Because they are living according to the way they want.
Lakini ukiishi kwa mwongozo wa Mungu, kwa maagizo ya Mungu, hili litakuwa jambo la kupendeza sana,
But when you live according to the way of God, according to the commandment of God, this will be something very pleasant.
litakuwa jambo la kupendeza,
It will be something very, very pleasant.
maana mtapata amani ambayo ndani ya nyumba yenu itakuwa ni kama taa linawaka
Because you'll get peace, which in your own house will be like a light, which is light, which is on in your own house.
katika nyumba yenu. Hilo taa linawaka, hilo taa linawaka.
That light is on. That light is on.
Ni ule mwenendo, kwa sababu kila mtu anatunza yale maagizo yake
It is your man of life. Because everyone is upholding to his own commandments, which he was given by God.
aliyopewa na Mungu. Alisema, enyi wake watini waume zenu,
He said, you wives, submit to your own husbands.
watini waume zenu
Submit to your own husbands
kwa kila neno, muwasikie kama kanisa nalo linavyomtii Kristo, naye ni mwokozi wa mwili.
in everything. You go listen to them. As the church also is submitting to Christ, and he is the savior of the body.
Lakini kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo ninyi nanyi, ninyi wake watiini waume zenu katika kila jambo.
But also, as the church is obeying Christ, you the same way also you wives, go and submit your own husbands in everything.
Kule kusikia kule aliagizwa sana mwanamke, na mume akaagizwa kupenda,
So that submission, this was commanded so much here, and the husband was given to love.
kwa kuwa yeye ni kichwa.
Because he is the head, love is covering so many things.
Pendo linafunika mambo mengi. Alihesabu sana ubaya,
It does not count evil.
ndio likawekwa kwa mwanamume, asione kosa, akawa hiyo ndio ameshikilia tu.
That's why it was kept to the husband. You don't see a mistake and stand by that mistake.
Pendo ni haraka kuachilia,
Love is quickly pardoning.
ni haraka kusahau, kufunika.
It's very quick in forgetting and covering.
Kazi ya pendo.
That is the work of love.
ikawekwa kwa mwanamume, ampende mkewe kabisa
That's why it was kept with the husband. That you have to love the wife completely and give yourself for her sake.
na kujitoa kwa ajili yake, na kujitoa kwa ajili yake.
And give yourself for her sake.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kulipenda, ampende kabisa na kujitoa.
And also loving, you have to love her and give yourself.
Anaweza kuomba kitu kidogo sana,
She may request something very small.
kitu hiki alichokiomba
This thing that she's requesting,
wewe ukakidharau.
you despise it.
Mke usionyeshe kwamba wewe ni mnyonge, huwezi hili neno.
The wife should not be seen that you are so weak you cannot do this thing. No.
Yeye imani alionayo anaona wewe hushindwi na kile kitu unachokitaka, anachokitaka yeye.
The faith that she has, she knows that you are not defeated by anything that she is requesting for.
Hata usipomfanyia anaona umekataa.
And even if you don't do it to her, she thinks that you are refusing.
Hiyo imani mwanamke alionayo,
That is the faith that a woman has.
anaamini mumewe aweze kushindwa na kile kitu anachomuitisha.
She believes the husband cannot be defeated to do something that she is requesting.
Sasa wewe unafanana nawe kama ushindwi na kitu.
So you should also look like that you should not be defeated by anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Chochote anachokitaka mwambie umefanya vizuri,
Anything that she requests, you tell her you have done something good.
umefanya vizuri, niombee
You have done something good. You pray for me
Mungu afanye njia
that God opens the way,
ilifanya hilo jambo.
that I may do that thing.
Mnatiana moyo na unafanya bidii
Then you're encouraging each other. And you are working very hard
kwa hata wewe ukipiga magoti unasema ile aliyosema mke wangu hili ni kweli kabisa,
because when also you kneel down, you are saying what my wife has requested, it is very right.
Bwana nifanyie njia,
Oh Lord, open the way for me.
Bwana nifanyie njia.
Open the way for me.
Kwa kuwa anaona hukuteta juu ya hilo neno,
Because now she's saying, you are not fighting because of that demand, then God will open the way.
Mungu anafanya mlango, unalipata hilo neno,
And then you get that thing. You get that thing.
unalipata hilo neno, amani inaingia.
And then peace comes in your house.
Haleluya, amani inaingia.
Hallelujah. Peace is now coming into your house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani inaingia,
Peace enters into your house because you are not fighting because of that request.
maana hukuteta na hilo neno. Wewe umeamini neno hilo amelinena mke wangu, na hili neno ni kweli kabisa,
You have believed that what my wife is requesting, this thing is very right.
ni kweli kabisa.
Something very right.
Haya, utaona neno hilo Mungu analifanya liwe rahisi,
Then you find that that thing, God makes it to be very cheap or easy for you.
analifanya liwe rahisi.
God makes it to be very easy for you.
Amani ndiyo inatakikana katika nyumba.
Peace is what is wanted in the house.
Muwe watu wa kusameheana, muwe watu wa kuvumiliana.
You should be people who are forgiving each other. You should be people persevering each other.
Maana Mungu hakuwaweka muwe watu wa kuchafuana,
Because God did not put you to be people who defile each other.
lakini mkae kama mwili mmoja, mpendane.
But you should say like one flesh. You should love one another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee wimbo ulio bora,
Let us read from
tusomee wimbo ulio bora,
the book of Songs of Solomon, chapter 6,
mlango wa 6 kifungu cha 8 mpaka 10.
verse 8 to 10.
Wako malkia 60 na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Huwa wangu, mkamilifu wangu, ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wakamwona, wakamwita heri. Malkia na masuria nao wakamwona, wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wakutisha kama wenye bendera?
Soma.
There are 60 queens and 80 concubines and virgins without number. And my dove, my undefiled, is but one. She is the only one of her mother. She is the choice one of her that bare her. The daughter saw her and blessed her. Yea, the queens and the concubines, and they praised her. Who is this that looketh forth as the morning, as the moon, clean as the sun, and terrible as army or army with banners?
Ni mhubiri huyu
That is a preacher
anaongea,
who was talking.
anasema wako malikia 60
She's saying that there are 60 queens and 3 or 80 concubines and virgins without number.
na masuria 80 na wanawali wasiohesabika. Huwa wangu, ukamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye,
My dove, my undefiled one, is she is only one. She is the choice one of her, the one who bare her.
ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
The daughter saw her. She is choice one of her mother.
Binti wakamwona wakamwita heri, Malikia nao na masuria wakamwona, wakamsifu wakisema, ni nani huyu
The daughter saw her and blessed her. The queens and the concubines, and they saw her, and they praised her, saying, "Who is this
atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera?
who looketh like the morning, fair like the moon, clean as the sun, and terrible as an army with banners?"
Unaona malikia wote hao
You see all these queens, 6 of them, and the concubines, 8 of them,
60 na masuria 80 na wale wanawali hata hawahesabiki.
and all the virgins without number.
Lakini huyo msichana huyo anasema hivi, hua wangu mimi ni mmoja tu,
But this girl is saying this, "My dove is only one."
mtoto wa pekee ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
She is the only daughter. She is choice one of the one who bear her.
Malikia wakamwona, wakamsifu kabisa, wakasema ni nani huyu amerembetaye kama jua?
Then queen saw her and they praised her. They say, "Who is this? Who is shining like the sun?"
Wakamsifu.
They praised her.
Haya, kama kule moyoni kwako kule
So if in your heart
unaamini hua wako ni mmoja tu, ndiye umemweka pale moyoni mwako,
you believe that this is your dove, is only one, is the one that you have put in your heart,
yeye atakayekusumbua ni nani hapa duniani?
then who will give you any trouble there?
Na wewe una mtu mmoja peke yake umemweka ndani ya moyo wako,
And you have only one. You have put her in your heart.
unamwita kipenzi chake aliyemzaa.
You are calling her the choice one of the one who bear her.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe atakayekusumbua ni nani?
You, who will give you trouble?
Kama una wengine, maana wale malikia wale wameandikwa pale ni 60, masuria ni 80, wanawali hata hawahesabiki,
If you have any other people, because those virgins or those queens, they were written there to be 60 number, and the concubines are 80, and the virgins are without number.
hawahesabiki.
They cannot be counted.
Lakini binti mmoja akasema yeye hua wake mmoja peke yake, mmoja peke yake
But only one daughter. She said, "My dove is one only. Only one.
ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
She is the choice one of the one who bear her."
Na masuria walimuona wakamsifu, lakini hakuna aliyempata.
And the concubines saw her, they praised her. But there isn't anyone who got her.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna aliyempata.
There isn't anyone who got her.
Yule alipompata huyu akamlinda,
When this one got this one, she covered her.
akamlinda.
She covered her.
Kumlinda si kushika fimbo,
Covered her is not holding a rod.
ni kutendea, kumtendea yale ayapendayo yeye,
It's to do things. It's to do things. To do things that she loves.
kutii ule mwenendo atakao,
You obey the way that she wants.
ndio kumlinda kule, mpaka yeye mwenyewe anasikia hakika mtoto huyu ni kweli ananisikia,
That is now covering her. Until she feels so sure, this daughter truly is really submitting to me.
ananisikia, ananisikia.
Really submitting to me. Really submitting to me.
Sasa unamlinda bila fimbo.
So you are covering her.
Fimbo yako ni neno,
Your rod is the word.
fimbo yako ni neno.
Your rod is the word.
Unamlinda, unamlinda kwa kumridhisha ule moyo wake.
You are covering her. You are covering her by contenting her heart.
Unamwona mtu wa pekee,
You find her to be the only one.
unamwona mtu wa pekee.
You find her to be the only one.
Sasa kama kijana anaona mle msichana ni mtu wa pekee, na msichana naye anaona yule kijana ni mtu wa pekee, maisha yenu yatakuwa maisha ya kupendeza sana, yenye kuvutia, yenye kuridhisha kila mahali mnapotembea, mnapoenenda, mienendo yenu itakuwa ya kupendeza.
So if as a youth, you are seeing the girl to be very, very unique, and the girl also is seeing the boy to be very, very unique, then your life will be pleasant before God, which is very pleasant, which is contenting everywhere. When you are walking, then your way of life will be very pleasant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa ya kupendeza
It will be very pleasant.
ikiwa kila mmoja anaona mwenzake ni wa pekee,
If everyone is seeing the other to be very unique, then
basi fujo hakuna tena, vita hakuna tena, maana kila mmoja anahesabu mwenzake bora, anamwona mwenzake ni bora, anamwona mwenzake ni bora.
there's no trouble there at all. There's no fighting at all. Because everyone is considering the other better. Is seeing the other better. Is seeing the other to be better.
Vita vitakuwa wapi?
Then where will be the fighting?
Vita vitatokea wapi?
Where will the fighting come from?
Na Mungu atawabariki,
And God will bless you.
atawabariki na kuwainua, atawabariki na kuwainua.
God will bless you. God will bless you and uplift you.
Haleluya!
Hallelujah.
Atawabariki na kuwainua na kuwaongezea akili zenye ufahamu,
God will bless you and also uplift you. And to increase your understanding that you may have knowledge,
akili, hekima ndani ya mioyo yenu.
understanding, and wisdom in your hearts.
Mungu ataiweka
Then God will put it there
ili kuendeleza ule mwenendo wenu ule.
so that he may continue to continue a way of life.
Mungu atawapa uwezo huo,
Then God will give you that ability.
Mungu atawapa nguvu hizo.
God will give you that strength.
Mtaona kila kitu mfanyacho mnakifanya kwa amani.
You find everything you're doing is done in peace.
Kila kitu mfanyacho mnakifanya kwa amani.
Everything that you are doing is done in peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu mfanyacho mtaona mnakifanya kwa amani.
Everything that you are doing, you find that you are doing it in peace.
Kwa hivyo tusomee ili tuende tukaoze.
So you read for us so that we go and solemnize them.
Tumepewa kipindi kifupi,
We have been given limited time.
kinaongezwa ongezwa tu.
We are getting some increments here and there.
Mathayo 19 tusomee
Matthew 19, let us read.
5 mpaka 6.
Book of Matthew,
Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo
Matthew 19,
mlango wa 19
Matthew chapter 19,
5 mpaka 6.
verse 5 to 6.
Tusomee hapo mahali.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
And said, for this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. Wherefore they are no more twain, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man put asunder.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama yake,
He said, for this cause, one will forsake his father and mother, and will cleave to his wife.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa kitu kimoja.
And these two, they will become one flesh.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
They are no longer twain, but they have become one flesh.
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
So what God has joined together, let no man put them asunder.
Mwanadamu asiwatenganishe.
Let no man put them asunder.
Mwanadamu asiwatenganishe aliyowaunganisha Mungu.
Let no man put them asunder. What God has joined together.
Unaweza kufanya dhambi ya kuteta na Mungu bila wewe kujua, kwa sababu ya kumwendea msichana maana unamjua, mvulana maana unamjua.
You may commit a sin by fighting with God without your knowledge. Because of going to the girl, because you know her. Or maybe the boy, because you know him.
Kama ungeniuliza ungeenda pale.
Had you asked me, you wouldn't have gone there.
Haya, unamwendea msichana naye, ningejua kabla hujakubali usingeitikia barua hiyo.
Now you go to the girl also. Had I known, before you had agreed, you wouldn't respond to that letter.
Sasa unaona, ye Mungu ameunganisha, wewe unamfuata polepole, unamtenganisha,
So you see now, God has joined them, but then you're going slowly to her. You are trying to put them asunder.
alafu unamwambia lakini basi tu.
But then you tell her, that is okay.
Sasa umemfanya neno lolote atakaoliona tofauti, anakumbuka lile neno ulilomwambia.
Now you have made her, anything that she may see, different, she'll remember your word, which you told her.
Mume naye hivi hivi.
And the husband also.
Sasa wanakuwa na kuishi wakichunguzana, wakichunguzana, wakichunguzana.
So now they're living, but examining each other. They're examining each other. They're examining each other.
Na Mungu anataka lile pendo walio nalo lile, wewe uliongeze,
And God wants the love they have now, that you may add it or increase it.
uongezee,
That you may increase it.
umwambie hongera, umefika mahali ulienda.
You tell her, congratulations. You have come to the real place.
Na wewe hongera, umefika mahali ulipata.
And you also, congratulations. You have come to the real place you wanted.
Unaongeza lile pendo lao.
So you are increasing their love.
Sasa utakuwa mfano wa Mungu,
So now you are helping God.
lakini unakuwa mfano wa shetani.
But then you become like a devil.
Unaenda kupinga lile Mungu aliloliweka.
You are going to oppose what God has put there.
Anasema kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
He's saying, for that cause, one will forsake his father and his mother and will cleave to his wife. And these twain, they will become one flesh.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
They are no longer twain, but they have become one flesh.
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Then what God has joined together, let no man put them asunder.
Mbona unaenda kutenganisha?
Then why are you separating them?
Mbona unaenda kutia neno na kuwafanya watengane,
Why are you putting a word that will make them separated and make them fight?
na kuwafanya watengane? Unafanya dhambi mbaya sana,
Then you are committing a very evil sin.
unateta na Mungu.
You are fighting with God.
Mapigo hayo hayo unayoyatamania hiyo nyumba hiyo yanaweza kuja nyumbani mwako wewe, maana unateta na Mungu bila wewe mwenyewe kujua.
And the same calamities which you are wanting to come to that house may come to you because you're fighting with God without your knowing.
Lakini Mungu kitu anachokitaka, anataka ukienda kwa mtu huyu, ongeza lile pendo,
But thing that God wants, He wants that when you go to these people, then you increase their love.
ongeza lile pendo,
You increase their love.
ulizidishe.
Then you increase it.
Haleluya, zidisha lile pendo alionalo.
Hallelujah. You increase the love they have.
Ukienda kwa kijana, zidisha lile pendo alionalo
When you go to the boy, try to increase the love that he has so that they may continue living in peace.
ili wazidi kuishi kwa amani. Usiwatenganishe, usiwatenganishe.
Do not separate them. Do not separate them.
Ongeza lile pendo, lizidishe lile pendo
Try to increase their love. Try to multiply their love
ili wazidi kukaa kwa amani,
so that they may continue dwelling in peace.
wazidi kukaa kwa amani.
That may continue dwelling in peace.
Kwa hivyo nashukuru sana
So I really thank God
Naona wakati wetu uko tayari.
Our time is now ready.
Naomba tushuke kule chini
We are now going down
ili tuwape nafasi
so that we may give them a chance to go to their celebration. That is very much important also. Our time is limited.
Naomba nyinyi maharusi msimame tu.
The bride to stand up.
Wanne.
The four of you.
Changanya na sisi tunakuwa sita.
Together with us to become six.
Hongera ewe dada yetu kwa uvumilivu wako, uvumilivu ulonyesha.
Haya, vigelegele.
Let us cheer.
Vigelegele, vigelegele. Leta tena hapa mbele meza hii.
They have celebrated, but this is to confirm they were not forced. No.
Hiari yao.
From their own voluntariness.
Pamoja nalo kanisa,
Hiari yao.
This is from their own willingness.
viongozi nasi waumini wote.
Haya, vigelegele jamani.
Let us also cheer that.
Heshima uliyoonyesha kaidumishe wendako, ili amani ya nyumbani iwe nawe daima.
Haya, vigelegele.
Let us also cheer that.
Ukawe wewe msaada kwa mume dada,
Manake jaji
Because the judge
hawezi kukata kesi
cannot decide a case.
mpaka wamekuja mashahidi
There must be witnesses
waliosema tulikuwako,
who will confirm that they were there.
Huyo kama alikuwako au
Heshima hiyo hiyo kaidumishe wendako, amani uendako iwe nawe daima.
Haya, vigelegele.
Let us also cheer that.
Yeye naye alisema
He's also saying, I was there.
nilikuwa. Alisema nilikuwa.
He's saying that he was there.
Naomba utuombee kitabu, utusomee kitabu cha Mwanzo.
Let us read from the book of Genesis.
Mwanzo 1.
Genesis chapter 1.
Wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza huo.
Genesis chapter 1, verse 27 to 28.
Soma 27 mpaka 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na bahari wa baharini na ndege wa angani.
So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. And God blessed them, and And God said unto them, "Be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth."
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
God created man in his own image.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
In the image of God, he created a man and a woman.
Aliwaumba.
He created them.
Mungu akawabarikia.
So God blessed them.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na nchi yote pia na kila kitambacho kiendacho juu ya nchi, hicho tawaleni.
God told them, "Be fruitful and multiply. Go and replenish the earth and subdue it. Go and rule over the fish of the sea and all the fowls of the air and all living animals and the whole earth in general and everything crawling that is walking upon the earth. You go and rule them."
Kwa nini Mungu alifanya hivi?
Why did God do this?
Kwa sababu vile vitu vilivyotangulia kuumbwa si mfano wa Mungu.
Because all the things which were created before are not in the image of God.
Mtu ndiye aliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu.
It is man who was created in the image of God and with the face of God.
Ndio maana akabarikiwa, akapewa utawala, atawale kila kilichoko hapa duniani.
That's why he was blessed and he was given dominion to go and rule everything that is upon the earth.
Sasa usitoke nyumbani kwenu ukasema kule ilikuwa na mama na baba, nikipata kitu namwambia mama, mara baba ananiambia, ananipatia, sijui kule naendako vitakuwaje.
So now, do not leave your home and you saying, "I was with my father and my mother. Whatever I would tell my mother, and my father would also give me. But I don't know where I'm going. How will it be?"
Kijana, usiseme ilikuwa peke yangu tena, ilikuwa wakati mwingine nikasumbuka.
You, young boy, do not say, "I was alone." Now, sometimes I'll get some trouble.
Sasa saa hii wewe umeunganishwa, umekuwa mkamilifu.
So at this time, you are not connected. You have not become complete.
Mungu anakubariki.
God is not blessing you.
Mungu ataongoza njia zenu.
God will guide your ways.
Ulipoletwa hapa duniani, Mungu ndiye anajua utaendaje, utaenda vipi, utaishi vipi.
When you are brought on earth, it is God who knew how you will move, how you will go, how will you live.
Mwamini Mungu aliyesema, kwa kuwa yeye hatakuacha kabisa wala hatakupungukia kabisa.
So you believe in God who said, because he will never forsake you at all, and he will never lack to you. You should believe in that word.
Umwamini neno hili. Unaenda ukijua ya kwamba Mungu alisema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
You are going believing that God said that I will not lack in you and I will not forsake you.
Kila unakiona leo huna, kesho utakuwa nacho.
So anything that you think you don't have today, tomorrow you shall have it.
Kile kesho ambacho huna kesho, kesho kutwa utakuwa nacho.
The thing that you don't have tomorrow, the day after tomorrow you'll have it.
Kazi ni kuamini Mungu.
So the thing is to believe in God.
Aliyenipa hiki atanipa na hiki, aliyenipa hiki atanipa hiki.
He gave me this, and he'll also give me this. The one who gave me this will also give me this.
Uwe na kuishi kwa kuamini Mungu, maana Mungu anajua kesho yako, hata baada ya masaa mawili yako, hata kesho kutwa yako, yeye anajua na anajua kile utakacho.
So you should believing in God. Because God knows your tomorrow. He knows the 2 hours after day. He knows the day after tomorrow. He knows all that. And he knows exactly what you want.
Kaa ukipenda Mungu, ukipenda Mungu.
So you dwell when you're loving God. When loving God.
Kama ulikuwa unatumikia Mungu, basi simamia hilo, simamia hilo la kutumika, la kutumika, kutumika.
If you are serving God, then stand by that. Stand by that. And serve. And serve. Serving.
Utaona Mungu ile ahadi yake.
Then you see God, his promises.
Alisema watumishi wangu watakula.
He says, "My servants will eat."
Mtu anayetumika
Anybody serving, you will eat good.
atakula mema, atakunywa mema, maana ni mtumishi.
You will drink good. Because you are a servant.
Haleluya, maana ni mtumishi.
Hallelujah. Because you are a servant.
Kwa hivyo nawaomba tusimame, ndugu zangu, nawaomba tusimame sote mahali popote ulipo, kwa kuwa umekuja kwa sababu ya harusi.
So let us all stand up, the whole church. Let us all stand up. Anywhere you are seated, because you have come for the purpose of the wedding.
Hawa wawili ndio wametuleta hapa.
Those two people have brought us here.
Haya, tusimame ili tuwaombee watoke hapa waende kwa sherehe zao kwa njia ya amani.
Now let us all stand up so that we may pray for them, that they may go out of this place, going to their celebration in a way of peace.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru kwa kuwalinda watoto hawa. Umewalinda Bwana, ukawapa kuheshimu wazazi wao, ukawapa kuheshimu kanisa, ukawapa kukuogopa wewe Mungu wa mwanzilishi. Ndio maana umewalinda Bwana mpaka umewafikisha siku hii ya wokovu wao. Baba, ni asante, ahadi zako Bwana zikatimie maishani mwao. Uliahidi Bwana wazane, waongezeke, wakajaze nchi. Bwana ukawabariki, ukawape kujaza nchi, ukawape kuzaana Bwana, watoto wa kike na wa kiume wakajaze nchi Bwana. Bwana, hiyo ni ahadi yako Baba. Ninakushukuru kwa sababu naamini umewabariki, umewaokoa, umewaponya na kuwapa mwenendo unaokupendeza wewe Baba. Ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo bado kazi moja.
So we are remaining with one assignment.
Njoo. Haya, kutoka saa hii huyo si msichana tena, na huyo naye si kijana tena.
Okay. From this time, she's no longer a girl, no longer a boy.
Kila mtu amepata mwenyewe.
Everyone now has got a partner.
Kama ulikuwa mtu wa mizaha mizaha, haya kaa kando. Bwana atubariki sana.
Amen.
Atubariki sana.
Amen. Amen.
Asante sana.
Kweli mahali tumefika, tumeona ukutubariki, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Kweli mahali tumefika, tumeona baraka zako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika, tumeona mkono wako, ndio maana tunasema.
Kwa nyumbani mwako dada, Mungu wake mwanzilishi akupe baraka zake.
Heko kwako bi harusi kwa kutimiza ahadi. Mungu wako ajalie maisha mema wendako, heshima hiyo hiyo aidumishe wendako, amani uendako iwe nawe daima. Heko kwako bi harusi kwa kutimiza ahadi. Mungu wako ajalie maisha mema wendako, heshima hiyo hiyo aidumishe wendako, amani uendako iwe nawe daima. Kwa kutimiza ahadi, Mungu wako ajalie maisha mema wendako, heshima hiyo hiyo aidumishe wendako, amani uendako iwe nawe daima. Heko kwako bi harusi kwa kutimiza ahadi. Mungu wako ajalie maisha mema wendako.